من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله، ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم، وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم، والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك هو الفضل الكبير. والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم، لهم ما يشاءون عند
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini nilipenda kushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa na kina Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa huu. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa mwongozo tu. Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ally Basaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Basaleh, hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake. Lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndio mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Toa salamu tu na Mungu mzee.
Wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamu, kuna jambo limetufariji kidogo sisi watu wa Kariakoo. Kwa sisi tunamfahamu mzee wetu, hususan mimi ambaye nilikuwa tunaangaliana nyumba. Jana kulikuwa na mashauri ya kwamba shekhe akaswaliwe msikiti wa Maamur. Ni msikiti wetu maarufu mkubwa, lakini sisi vijana wa Kariakoo usiku tukakutana, tukasema na watoto wake, tukasema Sheikh Ali tunamfahamu sisi maisha yake yote, misikiti yake kama si Mtoro, Manyema, kama si Manyema Makonde, kama si Makonde Igulisa. Ametawasal maisha yake yote na watu wa Kariakoo. Hiyo mihadhara tunompamba nayo na kumsifu nayo, mengi ameifanyia katika misikiti ya Kariakoo, na kijiwe chake mpaka kabla hajaumwa kipo Kariakoo, na swala ya mwisho ya Ijumaa aliswali msikiti huu kabla ya kupelekwa Aga Khan. Tukawaomba familia, tukawaomba sana. Tunaujua msikiti wetu wa Maamur ni msikiti wetu mashuhuri, lakini kwa ajili ya heshima ya watu wa Kariakoo tulioishi naye kwa miaka yote, basi walau tumswalie katika moja ya misikiti ya Kariakoo. Alhamdulillah, familia iliridhika usiku ule mkubwa, na tukaanza sasa salamu za kuambia ataswaliwa hapa, na tunashukuru tutamswalia hapa inshallah. La pili, nimeona baadhi ya maneno, kuna watu wanasema shekhe, nimeona nimeandikiwa mpaka mimi, manake nilimtaja kama mwanachuoni. Wengine wanasema hapana, alikuwa maalim tu. Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe Ya juzuu amma nimefundishwa na Sheikh Ally Basaleh. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa aliniambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dinillahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madrasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Ali Shabas, mshahara yangu yote alikuwa ananipa yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha kwamba alikuwa mhafidh, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, utuelekeze tumfanyie visomo, tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi kwa jaha yake Rasuli. Afwan.
Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kinana, mashehe, waumini, wananchi. Na tumekatazwa kuzungumza mabaya ya mtu aliyefariki. Mabaya yake labda si mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mabaya kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu kaona ni mazuri. Tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayehukumu hayo. Tumwombee huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu ampokee na ampe kitabu chake mkono wa kulia, amuhifadhi na ahifadhi na wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Watukufu wa Islamu, kwanza nimeshangaa mimi binafsi kunipa nafasi hii mbele ya vigogo vilivyokuwa hapa, lakini sijashangaa zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo. Watukufu wa Islamu, kikubwa ni kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Namkumbuka Basale mwaka aliyofungwa ndugu yangu Dibagula kwa kusema Yesu ni Mungu Morogoro, yeye ndio aliyehakiki maandamano. Tumefanya maandamano saa 6, saa 8 Dibagula akawa ameachiwa na mahakama. Hilo sintolisahau mimi mpaka naingia kwenye kaburi. Kwa hiyo shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumuombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umlaze marehemu Sheikh Basaleh mahali pema na muhifadhi na umpe kauli thabiti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hivi sasa ni nafasi ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM mzee wetu Mzee Abdurrahman Kinana kuja kutoa salamu hapa za kwake. Falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu Waislamu, pata shida kidogo kuzungumza mbele ya mashehe wakubwa hapa, kwa sababu hadhara hii inataka watu wa aina fulani hivi wenye aya nyingi, wana uwezo kusema maneno mazito kidogo, lakini labda niseme mawili juu ya almarhum Sheikh Saleh.
Nimemfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30. Jambo moja nina uhakika nalo ni mtu aliyejua ilmu ya akhera na ilmu ya dunia vizuri sana. La pili ninalomjua nalo ni mtu aliyejua kujenga hoja kwa lile aliloliamini kwamba ni jambo sahihi. La tatu nalomheshimu nalo ni ujasiri wake wa kusimamia jambo lolote lililokuwa na maslahi kwa umma wa Kiislamu. Namwomba Mwenyezi Mungu amrehemu, inshallah amsamehe madhambi yake. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Na sisi atupe mwisho mwema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.